Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji wetu, leo ni kwa mara nyingine tena tunahitaji kuzungumzia Uislamu na ukweli. Uislamu na ukweli ndiyo dini. Na nataka tujue leo hakuna nabii aliyekuwa muongo. Sifa ya mitume wote na manabii ni ukweli. Kwa maana nzima, ili tuweze kupata ufalme wa Mungu ambayo ni pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni lazima tuwe wa kweli. Na tunaposema ukweli, ukweli unauma. Hata kama ni mimi nimekosea, nimefanya uongo, uovu, ni haki ukweli useme. Na tujitahidini sana kuvumiliana. Usije ukafikiri unayosema wewe tu ndio yatakuwa na maana, anayosema mwenzako ya ovyo, hatuwezi kufika. Na mimi kama Mwaipopo nisifikiri ninayosema mimi tu ndio ya maana, anayosema mwenzangu ni ya ovyo. Hapana. Tufanye uvumilivu sana ndugu zangu wa Tanzania na Waislamu wenzangu. Sasa basi, juzi hapa kumekuwa na wimbi kubwa sana la kutekwa watu. Baada ya kutekwa watu, wengine wamekuwa wakiokotwa wamekufa. Watu wanasema lao, kila mmoja anasema lake, na kila anayesema ina maana tunaishi kwa hisia. Hakuna mwenye uhakika ambaye anatakiwa kuaminiwa kwa 100% kwamba ni kweli anayosema huyu ndio kweli au anasema huyu ndio kweli. Hapana. Na ndio maana unaona vyombo vya ulinzi na usalama havijamkamata hata mtu mmoja, kwa sababu haviwezi kukamata mtu bila kuwa na ukweli wa ukamataji au wa lile tukio. Tukio la mada sio tukio dogo. Hukumu ya mada case, ukikutwa una hatia ya mada ya mauaji, hukumu yako ni kuenda kunyongwa, kuhukumiwa kunyongwa. Hata kama rais hatoweka saini ya kunyongwa, utaishi condemn mpaka kufa kwako. Akija rais mwingine mwenye huruma na wewe, atakupunguzia adhabu, utapewa kifungo cha maisha. Na ndio mnaona serikali iko makini sana kuhukumu kesi hizo na kuzisimamia. Na wataalamu wa sheria wanatuambia katika kesi nyepesi sana ni kesi ya mada, na katika kesi ngumu ni kesi ya mada. Watoto wa mjini wanaita kombe la dunia. Mada kesi yani ni kombe la dunia. Mada haihitaji ushahidi kwamba nilisikia fulani anaua. Hapana, inahitaji ushahidi wa ukweli. Nilimuona Mohamed akimuua Abdallah. Uliona, ulikuwa wapi? Unatoa ushahidi. Na hata kama ni ushahidi wa kuona, umetoa ushahidi wa kuona. Jaji, jopo la wanasheria, jaji lazima akuulize kwa umakini kabisa. Sasa watu wengi wamekuwa wakitoa tuhuma za mauaji, kitu ambacho kwa mtu yeyote mwenye akili timamu, na hasa sisi watu wa dini, hatupaswi kutoa matamko kwamba fulani ndio kaua fulani mpaka uwe na ushahidi wa kweli, kwa sababu kusema uongo ni dhambi. Kwa mujibu wa imani yetu, kumsingizia mtu uongo mbaya kama huo ni dhambi na ni dhuluma. Sasa mimi leo nataka niseme ukweli kwa uchunguzi tuliouona na waandishi wangu. Chadema kwa 10% wanahusika na mauaji haya, japo kwa mimi sio mahakama, siwezi kuwahukumu. Na naomba Watanzania wenzangu mnisikilize kwa makini. Mimi sina chuki na Chadema, wala sina chuki na CCM, wala sina chuki na CUF. Mimi ni Mtanzania, ninahitaji kuishi kama Mtanzania katika nchi iliyojaa amani. Ushahidi wa Chadema wa kuteka watu na kuwaua, mimi naomba sana serikali ianzie kwa Chadema, wala wasilete maneno tukaite Scotland, sijui tuwaite nani, Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama tunaviamini, miaka yote vimekuwa vikilinda nchi hii, vikizuia matukio maovu, vikifanya mambo mazuri, na ushahidi nitautoa. Haiwezekani washindwe kuchunguza hili tukio. Tusitake kuzuga watu hata siku moja. Wilbrod Peter Slaa amewahi kuwa katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo.
Katibu mkuu ni mtu mkubwa sana katika chama, ndio mtendaji wa chama kitaifa. Msikilizeni anavyoeleza ukweli wake kwamba kumbe wanaoteka ni Chadema. Anaeleza wakati huo watu walikuwa wanatekwa na uawa, wanapotea. Akaja msaidizi wake akamueleza kwamba viongozi wanajua, na anakiri kijana wake kwamba Red Brigade yeye alihusika kwenye kuteka watu. Sasa serikali inachelewa wapi? Hebu tuwekeni huyu Islam.
Taifa. Na nilikuwa na kesi nyingi za usalama wa taifa kweli kuteka watu wangu. Saa 6 asubuhi nikaitisha press conference, nikaisema sana usalama wa taifa na serikali. Saa 8 mchana huyu mtu amepatikana ametupwa maeneo ya Ununio, ameumia sana usoni. Lakini mwezi mmoja baadaye kijana wangu ofisa wa Red Brigade anakuja kwangu ananiambia, Dr. Slaa, mimi ndiye niliongoza kikosi kilichoenda kumteka nyara na tumempiga tukamtupa.
Kwa ndani ya Chadema mlikuwa mnatekana.
Kwa hiyo sasa nasema mimi nilipoulizwa hivyo nikauliza kwa nini hamkuja kwangu? Maana mimi katibu mkuu nilikuwa sikupewa taarifa. Nikauliza kwa nini hamkuja kwangu? Wako viongozi wanaojua. Ukiambia hivyo unaendelea.
Nafikiri mmemsikia huyo, ni katibu mkuu wa zamani, anakiri kwamba Chadema ni tatizo, Chadema imekuwa ikiteka watu. Sasa vipi mtuambie kwamba polisi ndio wanaua watu? Vipi mtuambie serikali ndio inaua watu? Alafu kuna mtu mmoja jana kanipigia simu ananiambia, wewe Mwaipopo, unasema serikali hii hainuki damu, imeua watu. Mimi nikamwambia kwenye simu na namba yake ninayo na message kanitumia. Nikamwambia hivi, hebu naomba unipe ushahidi. Tena kanilani sana kwamba sisi Waislamu ovyo. Sasa kama Waislamu ovyo, naomba ushahidi yani ushahidi wa wenye uhakika. Ili mimi nizungumze kwenye YouTube yangu kwamba polisi fulani, ofisa fulani wa serikali au serikali ndio imeua kwa ushahidi, sio kwa chuki. Alafu viongozi wote wa dini, mashehe watasema na sisi wahubiri tutasema, nilete ushahidi. Kama hakuna ushahidi, mimi mwenyewe natafuta ushahidi wangu na wachunguzi wangu, waandishi wangu wa mambo ya uchunguzi, wa habari za uchunguzi, wananiletea hivi vitu. Kama hivyo silaha nakiri yeye mwenyewe, bado mnasubiri nini? Lakini mimi naweza kuingia wasiwasi na baadhi ya viongozi wa dini wanaojiita na baadhi ya Watanzania labda wanaishi bila uelewa. Ndugu zangu, hebu tujifunze kitu kimoja. Mfano, juzi nilimsikia ndugu yangu Ponda Issa Ponda anamlaumu rais, anasema rais wauaji anawajua na ndio anawahifadhi, kwa nini akemei? Hivi maneno haya yana ukweli Ponda? Hebu tuzungumze tu ukweli. Wewe unajiita ni Muislamu, ni kiongozi wa dini, sijui unamuongoza nani? Hebu naomba nikupe mfano kidogo bwana Ponda. Kipindi cha nyuma hawa wauaji hao watu ovyo sana walikuwa Zanzibar kule. Kuna shekhe mmoja alikuwa anafanya muhadhara kule Zanzibar. Huyu shekhe wa Salafi anaitwa Kasim Mafuta. Kasim Mafuta ni mwana chuoni, ni msomi mkubwa wa dini, lazima tukubali, hata kama umtaki, simtaki mimi, yule amtaki, lakini Kasim ni shekhe. Wakiitwa wanavyuoni Tanzania au mashehe wasomi wa dini, Kasim Mafuta anakwenda. Ni msomi kweli kweli wa dini, hata kama nitakuwa simpendi, lakini ni msomi wa dini. Alikuwa anafanya darsa msikiti wa Zanzibar pale Darajani. Wakati anatoka Darajani kamaliza muhadhara wake, alipigwa bomu. Buu! Msaidizi wake maskini akafa hapo hapo. Sheikh atoka kufanya kazi ya Mungu, anapigwa bomu. Kapigwa bomu akafa hapo hapo Zanzibar. Na Sheikh akajeruhiwa vibaya sana. Akaja akapelekwa hospitali maskini, katibiwa. Yule msaidizi wake akazikwa. Angalieni haya matukio ya kishenzi ya namna hii. Kakaangu Pondo ulikuwepo, mbona sikukusikia kulani? Sikukusikia kusema. Sikukusikia kulani. Ina maana huyu aliyekufa astahili kuhurumiwa.
Huyu aliyejeruhiwa Kassim Mafuta hakutaka kuhurumiwa, na Kassim Mafuta ni shekhe, damu ya mwanachuoni na mwago isiyokuwa na hatia. Ametoka kwa fujo tu maneno ya Mungu, lakini hamkusema nyinyi mashehe, nyinyi wachungaji mnaojifanya mnajua kusema, ambao mnajiita mnasema ukweli, mnatetea watu. Chadema hamkusema, hakuna hata mtu mmoja nimeona amesema. Je, na mimi kama Muislamu niseme nyinyi ndio mliongoza mauaji hayo? Kwa sababu hamkusema, hamkwenda kuwapa pole. Sheponda haufanyi kitu kizuri. Mimi nilikuwa nakuheshimu sana. Nilikuwa nakuheshimu sana. Lakini kuna vitu tunavyozungumza mimi naanza kukutilia mashaka kangu. Acha hilo. Acha hilo. Kipindi cha nyuma hapa, miaka kama 6-7 imepita, kuna watu walienda wakateka kituo cha polisi Stakishari. Wakachukua bunduki, wakaua askari maskini ya Mungu wasiokuwa na hatia wote. Askari wako kituoni, wanatekeleza wajibu wao wa kazi, wananilinda mimi na wewe na yule na yule. Kwa sababu kama unaua polisi, wewe ni adui wa Mungu, adui wa Tanzania. Ukiua askari na maana ukiwamaliza unakuja kwetu raia. Huwezi kutudanganya sisi unatupenda wakati tunatuia askari wetu wanaotulinda sisi. Wewe ni mtu mbaya hovyo, unastahili kulaaniwa na watu wote na waseme amina. Waliuawa askari na kituo kikafanywa uharibifu wa kishenzi sana. Sikumuona kiongozi yote wa kisiasa Chadema, wala Sheikh Ponda sikukuona kulani, wala mchungaji yote sikumuona kulani. Nyinyi mnaosema haya, nataka niwakumbushe Watanzania, msifanye sisi hatuna akili. Mimi Mwaipopo niko stretch sana. Hata jambo mfanyie nani, mimi nasema tu. Wale askari wameonewa, hawana hatia, wamepoteza roho zao. Nyinyi mnaojiita mashehe, baadhi yenu kina Sheikh Ponda, kina nani, hamkusema. Kula Kibiti kuna watu walikuwa wanaua watu, wanakwenda door to door. Tena 90% walikuwa wakiwaua viongozi wa serikali, walimu wa serikali, wenye viti wa serikali za mitaa, wajumbe wa nyumba kumi, viongozi wa CCM, polisi wameuawa. Lakini wallahi billahi, Mungu ni shahidi, Sheikh Ponda ulikuwepo kimya, hukusema wala hukulani wala hukutoa huruma kuonesha unaumia katika nchi yako, askari wako ndugu zako wanauawa. Ameuawa alasio, wameuawa maofisa wa polisi. Chadema kina Ponda hamkusema, kina Mbowe wote mlikaa kimya kabisa. Najua maneno haya mtachukia, lakini mimi nakuelezeni ukweli. Mimi huwa sina tabia kupepesa. Kula Zanzibar, Solaga ni mwana wa chuoni, amesoma Saudi Arabia, ni shekhe, ametaharaju Madina yule. Wallahi ameonewa na waliofanya hivyo. Mungu kesho siku ya kiyama atakwenda kawahukumu. Wameharibu shule ya mwana wa chuoni. Hebu tuzungumze hata kibinadamu, Solaga alikuwa na hatia gani? Ukimwita Solaga mnafiki, umejuaje kama mnafiki? Wewe mtume au wewe unapokea wahai? Hata mtume wa nafiki hakuwajua ila baada ya kushuka wahai. Wewe umemjuaje kwa kukataa upuuzi wako? Sheponda, hayo yote wewe ukusema. Chadema hamkusema. Sasa mimi kidogo hapa napata kigugumizi. Sina uhalali wa kufurahi watu wanaouawa. Naomba kwanza mnielewe. Ila kuna jambo nataka niliseme tu hapa. Haiwezekani watu wao wanatekwa katika nchi, wanauawa katika nchi, alafu msingizie kwamba eti wanaofanya hivi ni vyombo vya ulinzi na usalama. Haya ni mambo ya uongo. Silaha hapa anasema ni Chadema wenyewe ndio wanateka watu. Bado tunasubiri ushahidi gani? Alafu kwa kutupoteza gia, eti wanajifanya wanaandaa maandamano ili waende Ikulu eti wamuondoe rais. Hivi kweli jamani, rais anaondolewa kwa maandamano? Si mnataka mtuletee matatizo kwenye nchi? Rais anaondolewa kwa maandamano? Wameshindwa Kenya hapo kumuondoa rais. Wameandamana watu, wamekufa watu, mnataka msababisha watu wapoteze maisha?
Na kukanyeni vijana wa Tanzania. Kama hamna kazi kafanyeni kazi nyingine. Acheni kudanganywa na Chadema. Wallahi nakwapieni mtakufa bure na mtawacha Chadema wanakula kuku. Mtapoteza, mtavunjwa miguu bure. Nendeni mkafie kwenye maisha ya halali. Katafuteni maisha na kazi za kufanya. Nchi bado ina fursa nyingi. Hata maji uza, Allah ataleta riziki. Huwezi ukajua mwisho wako wewe. Wewe usiwe mtu mjinga usacrifice maisha kwa ajili ya siasa. Acha. Mimi nimeshatahadharisha watu wanaonielewa na kunisikia. Msikubali kutumiwa kwenye maandamano ya kisiasa. Acheni. Ila watu wajinga mnaweza mkenda. Ujinga sio tusi. Haya, nimeona wengine wametengeneza kabisa na sura za watu wanazitupia kwenye mitandao, wanamuita mtu mmoja anaitwa Mafwele. Na kuna mtu anatoa historia Mafwele, anasema Mafwele alikuwa Arusha UCCD, alikuwa anakwenda fronti. Mafwele ndio anaongoza operation ya kuua watu. Subhanallah. Subhanallah. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu wa Tanzania, tunafikia hapo. Tunaitoa historia ya mtu kwa maneno ya uongo. Bahati mbaya mimi Mafwele simjui wala sijawahi kumuona, ila nimemuona juzi kwenye mtandao watu wanazungumza historia yake mpaka umri wake miaka sijui 45 au 47, mtu anatoa. Ulikuwa wakati anazaliwa Mafwele? Mtu anataja kabila yake, dini yake, mpaka jamani, tumuogope Mungu. Namna hii ni kuhatarisha maisha ya mtu. Mbona mumsifu Mafwele alivyokwenda kutuliza ghasia za huko Kibiti? Mbona mkumsifu? Kibiti ilikuwa ikaliki. Kibiti ilikuwa ikaliki, si Muislamu si Mkristo, ilikuwa kukaliki, watu wanauawa. Mnasema Mafwele ndio alikuwa kiongozi anaongoza operation ya huko. Mbona alivyofanya kazi huko nzuri amumpongezi? Hivi mnamuona hali ya Kibiti ilikuwa nzuri? Kule Arusha watu walikuwa wanapigwa mabomu. Wakristo hawa Katoliki wamepigwa bomu. Ikapigwa ba moja ndio Matako ba, samahani kwa neno hilo, ni jina la ba. Mtoto mmoja wa Kiislamu anakwenda madrasa, sijui ametoka madrasa. Wallahi, kapigwa bomu. Mtoto anatia gani? Binti. Lakini sikusikia Ponda amesema amelani kitendo hicho. Sikusikia yeyote analani Chadema. Sikusikia yoyote analani matukio yalikuwa kinyama ya kishenzi. Vyombo hivi vya ulinzi na usalama tunavyoona havina maana, ndio vimeweza kudhibiti hali hiyo. Hawa askari tunaowatukana tukana hawa ndio waliodhibiti hiyo hali. Wa Tanzania wenzangu, acheni mambo ya ukeleketo wa kipuzi. Simameni muangalie. Yaani tunataka tuwafanye askari kama vile ni watu waliookotwa jalalani. Ndio maana yake tunataka tufanye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kama ni vyombo vilivyookotwa jalalani tu. Hawa ni askari bwana, wana watoto, wana familia, wana wazazi. Yabidi tuwatie moyo. Hatusemi kwamba hawana madhaifu, wapo askari wana madhaifu. Watashughulikiwa kwa mujibu wa taratibu zao za kipolisi huko, za kiaskari. Nilimsikia Mbowe anasema Mafwele ndiye anayekamata watu. Leo picha yake imetolewa kwenye mitandao. Hivi jamani, ndivyo tunavyoishi namna hiyo? Uone kama unahatarisha maisha huyo Mafwele? Kwa nini unamtengenezea uadui hivyo na raia? Unamtengenezea chuki na raia? Ina maana Mafwele hana mema, mbona ukueleza mema yake? Labda una chuki zako binafsi na Mafwele. Labda una ugomvi wako binafsi na Mafwele, ulipeleka habari za uongo akaacha kuzifanyia kazi. Labda ndio inaweza kuwa chuki yako. Kwa sababu huwezi kumchukia tu mtu namna hii jamani. Hivi kweli askari mwenye mamlaka ya ngazi za juu, kamishna msaidizi, anaweza kufanya mauaji kibwege namna hiyo wewe ukajua? Au mimi nikajua? Chombo gani cha ulinzi na usalama kinaweza kufanya mambo ya namna hiyo? Huyo kijana aliyetekwa mnasema kapelekwa Katavi. Hivi kweli jamani, tujiulize kwa akili tu, hata mtu wa darasa la 6. Askari aliyekuwa full training, ametrain, anajua kutumia silaha, anajua kumkabili adui, anajua kumdhibiti mtu, amekudhibiti, kakufunga kitambaa, kakufikisha Katavi, mko yeye na huna silaha yoyote, kakupiga pingu.
Hauna silaha yoyote wala umuoni. Alafu amekuweka hapo chini akupiga risasi akukose. Jamani, hatuoni kwamba utekaji huo ni utekaji wa kiraia? Hatuoni kwa utekaji huo sio wa kiaskari? Huyo atakuwa ni polisi kweli? Au atakuwa ni usalama wa taifa kweli? Haya mambo yafanyeni uchunguzi sana. Mimi namuomba sana rais wangu na vyombo vyake vya ulinzi na usalama viangalie sana haya matukio. Hapa kuna mchezo tunachezwa. Mimi sina imani kama ni serikali. Si sadiki kabisa hata kwa lolote kwamba ni vyombo vya ulinzi na usalama. Ni naye anasema mimi Mwaipopo. Mimi Mwaipopo. Na huwa mchelewe kuita watu chawa. Amchelewi kuita watu chawa. Kaka yangu Ponda, labda nikukumbushe. Wewe Ponda ndio uliyetembea kipindi cha nyuma, hata wakati ule umepigwa risasi Morogoro. Ponda ulikuwa umetoka kwa Ibrahim Haruna Lipumba, ukimdanganya Lipumba kwamba utamfanyia na kumpigia debe kwa Waislamu ili ashinde. Wallahi Ponda, hiyo kitu ulikuwa nayo na ulikuwa unamdanganya Lipumba. Na nyinyi ndio watu mliomharibia Lipumba. Lipumba ni msomi. Mko mnamtembeza msikitini, maskini anakupeni mapesa na nini na nini. Ni nyinyi kina Ponda. Ponda, nataka nikukumbushe, Chuki Athumani yupo mpaka leo. Mimi nimekwenda nimemhoji. Na kama uongo twendeni niwapeleke kwa Chuki Athumani. Wallahi wa billahi wa tallahi na hapa. Nimekwenda mpaka leo yupo Chuki Athumani. Aliyepigwa risasi pale Mwembechai kwenye vurugu za Mwembechai. Chuki Athumani kaniambia wazi kwamba kina Ponda hakuna walichonisaidia zaidi ya kula tu nguvu zangu. Nendeni wenyewe niambieni niwapeleke kwa Chuki Athumani. Mpaka leo Chuki Athumani mlikula hela zake, mmekula hela zake. Ana amua niyaseme tu. Mmezitelekeza. Mmemtelekeza. Sasa useme nyinyi kweli ni watu wema, mnaweza kusemea jamii, mnaweza mkaiongoza jamii. Si mambo ya uongo tu haya. Amekuja Mtambani pale, hamkumsaidia, mkamwambia nenda BAKWATA. Si ndio nyinyi hao au mnakataa? Ni nyinyi hao hao. Leo hii Sheikh Ponda, sasa nataka nikuelezeni wazi Waislamu. Tuache kwa tunalichwa maneno na hawa watu. Hawa watu si wa kweli, hawapo kwa ajili ya dini, na wanionyesha wamefanya kipi kwa ajili ya dini. Mimi nafuatilia mambo mengi sana, ila kuna vitu vingi hatutaki kuvisema. Lakini tunavisema kuona Waislamu sasa wanadanganywa sana. Nimemshangaa Ponda kumtuhumu Samia, Rais Samia. Nimemshangaa sana. Pale Ilala, Sheikh Ponda shule zote za Kiislamu, nusu ya Tanzania nzima au Dar es Salaam yote, shule zote kuanzia Ilala mpaka za BAKWATA amezichukua yeye na mkwe wake, wako wawili, yeye na mkwe wake Kombo. Hem, tujiulize sasa kwa akili ya kawaida jamani, kwa akili tu ya kawaida. Kwa akili ya kawaida sana. Taasisi ya dini unaweza kaimiliki wewe na mkweo. Dini inaweza kaendeshwa wewe na mkweo. Mkweo aliyekuolea mtoto akija nyumbani unamuuliza mwanao vipi? Amewafanyaje kule Waislamu? Anakuambia mwanao, baba mume wangu kafanya hivyo. Ndio dini inaendeshwa hivyo. Tuzungumze kweli tu. Kakangu Ponda, huna nafasi wewe ya kuikosoa serikali. Ponda, kama alivyoeleza yule mtoto yule muhuni, wewe kipindi kile cha Magufuli ndio anaondoka Magufuli anafanya kampeni, wewe ulikuwa unatembea na Chadema, ukipanda chopa ya Chadema, na baada ya kupanda chopa ya Chadema ukawa unatembea na Tundu Lissu. Sio dhambi, lakini nakukumbusha tu ili ujue na Watanzania wajue. Mwanzo uliwaambia watu waichague kafu kipindi kile cha Lipumba, watu waichague kafu, ulisema ni wewe, wallahi na ushahidi ninao, na ukawa unasema Lipumba mchumi, Kikwete mchumi, lakini Kikwete na digrii moja ya uchumi, Lipumba ana digrii 4 za uchumi. Kwa hiyo Lipumba ni bora kuliko Jakaya Kikwete. Ulikuwa unasema hivyo. Na ukaambia watu Kikwete Muislamu, Lipumba Muislamu, lakini Lipumba ni zaidi kuliko Kikwete. Ulisema haya maneno. Na ukasema kwa umri Lipumba na Kikwete, Kikwete ni mkubwa Lipumba ni kijana zaidi ndio atakayefanya kazi vizuri, kwa tumchague Lipumba. Ulisema maneno hayo. Wakati huo ulivyoona Lipumba ameshuka, ameshakushitukia sasa, ukaenda ukadaka ngoma ya Chadema, ukatembea na Chadema. Na wewe Lipumba ndio ulikuwa unatuambia Chadema hawafai, Chadema wako hivi, ni wewe. Baadaye nikakuona unatembea tena na kakaangu Tundu Lissu. Unatuambia kwamba Tundu Lissu anafaa tumchague. Sasa mimi nikajiuliza, wakati afanya maamuzi ya mambo, sasa tumwamini vipi? Tumchague Lipumba au tumchague Tundu Lissu? Nilijiuliza sana, nikashindwa kukweli, nikajua hawa viongozi wetu kumbe wanaangalia kula, hawaangalii ukweli, hawaangalii ukweli. Kwa hiyo Ponda, huna nafasi tena, ulichezea nafasi. Waislamu wamesha kujua we Ponda na magenge yako yote, hizo shule zote umechukua za Waislamu, tueleze na wewe umezipatapataje, mko na mkweo Kombo, pesa mnaweka wapi, ni maendeleo gani Waislamu mnazofanyia hela ya hiyo shule? Mimi nitakuchaneni tu mwaka huu. Na la mwisho nataka niseme, fuatilieni maneno ya Wilbrod Slaa, anakiri mwenyewe Chadema ndio inayoteka watu. Kwa tuache unafiki. Kama nyinyi mngekuwa wa kweli, mngeonea huruma na wale waliopigwa mabomu wakati ule, waliouawa bila hatia, mngewaonea huruma. Mbona mkuwahurumia mpaka leo? Wapo watu wamepata vilema mpaka leo, lakini mnaenda kuwasimamia wale waliofanya makosa. Kweli nyinyi mtasema ni wazalendo? Sababu Uislamu sio dini ya ushabiki tu. Wala Uislamu haupo kwamba kwa kuwa wewe ni Muislamu wenzangu umeua mimi nikusupport. Ah. Ukiua utadhibitiwa, akiua Mkristo atadhibitiwa. Tusitumie dini kama mwamvuli. Tusitumie dini kama mwamvuli. Tutumie dini kama njia ya kutupeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati ule wa Mkapa mlikuwa mnawadanganya watu, Mkapa Mkristo, Lipumba Muislamu, tumfuate Lipumba. Wakati ule wa Mkapa rais, Lipumba anagombea urais. Mliwadanganya hivyo watu wajinga wakakuaminini. Alivyokuja Kikwete Muislamu, Lipumba Muislamu, mkatudanganya Lipumba mchumi zaidi kuliko Kikwete. Tufasi hatuna akili sasa. Sasa Samia Muislamu, mbona humsupport? Kama kweli unaona huruma na Waislamu. Achilia mbali huo Ukristo, huo Uislamu. Sisemi kwamba watu wamsupport Samia kwa sababu Muislamu. Nachukulia maneno yako uliyokuwa ukiyasema mwanzo. Kwa nyinyi viongozi wa dini, mashehe zangu, hebu mjitafakari kwanza. Jitafakarini. Hamwezi mkang'ang'ana tu kwamba serikali ndio inayoua, vyombo vya usalama vinaua. Uongo. Uongo. Chadema ni chama hatari, ni danger. Inaweza katueleza Chacha wangu alikufaje? Chacha wangu amekufa baada ya kutaka uwenyekiti wa Chadema, akapelekwa hela. Zitto Zuberi Kabwe kwa nini ametoka Chadema? Mbona mumuulizi? Muulizeni. Zitto aliwahi kupewa paka sumu ndani ya Chadema. Zitto alipotaka wenyekiti tu kapigwa lungu la kichwa, akaambiwa achia wenyekiti. Zitto sio ameanzisha chama chake ACT. Sasa unataka kutuambia nini bwana? Kila anayeibuka kutaka wenyekiti hoi. Mchungaji Peter Msigwa si huyo? Si walikuwa naye? Walikuwa naye. Walivyomuona anasema ukweli tu kapigwa lungu, achia, ondoka. Leo hii akisema ukweli, oh muongo huyo. Muongo ni mbona ndio mlikuwa nao kwa Chadema? Kule alikuwa mkweli, huku kawa muongo. Acheni siasa za kizamani hizo. Acheni kuua watu Chadema, mtamaliza watu. Hamfai. Na watadhalisha vijana wa Kitanzania. Msikubali kutumiwa. Msitoke kwenye maandamano. Acheni kabisa. Maisha anayepanga ni Mungu. Kama hakuna hakuna tu. Kama ipo riziki yako utaipata tu, wallahi utaipata tu. Utaipata tu. Kwa hiyo tusidanganyane. Mimi naomba niishie hapa kwa leo, lakini tunaandaa dua kubwa sana. Itakuwa kila Jumapili inshallah. Wale tukahitaji dua watajiorozesha, watatupigia simu, tutawapa utaratibu. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.